Nipende kusalimu mpenzi mtazamaji wa J Hope Media, wewe ambaye unapenda kutufuatilia katika vipindi mbalimbali, nikukaribishe sana katika mada ya siku ya leo ambayo ni mwendelezo wa mada zilizopita, na sehemu ya siku hii ya leo itakuwa sehemu ile ya tano ambayo ni mwendelezo wa mada yetu inayosema kanisa la Waadventista wa Sabato siyo Babeli. Na kama hujapata sehemu zilizopita zile nne, ninakushauri ili uweze kuendana nasi na kuelewa vizuri, ni vyema basi ukafuatilia zile sehemu zote nne zilizopita ili uweze kupata mwanzo na pale tunapoelekea. Sehemu zote hizo zinapatikana hapa hapa J Hope Media. Siku hii ya leo tutakuwa na sehemu ya tano ya mada yetu. Kama nikukumbushe kidogo kwamba mada ya nne mwishoni kabisa tuliona nabii akitoa tahadhari dhidi ya matumizi mabaya ya shuhuda, kwamba kwa kutumia vibaya shuhuda zake watu walifikia hatua mbaya ya kulishutumu kanisa kuwa ni Babeli. Na katika mada ambazo zimepita tumesoma nabii akielekeza kwamba ujumbe wa kuliita kanisa la Waadventista wa Sabato Babeli au kuamini Waadventista wa Sabato ni Babeli, moja, unapingana na maandishi yake; mbili, unapingana na mafundisho yake; tatu, unapingana na nuru ambayo Bwana amempatia. Hayo mambo matatu. Lakini pia tukaona kwamba watu kwa kutumia vibaya shuhuda walifikia hatua hiyo na kulishutumu kanisa. Lakini kauli yake ya mwisho katika Testimony to Ministers 42 aya ya kwanza ya mwisho tuliyosoma kwenye kipande cha nne inaelekeza kwamba kudai kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli ni kufanya madai kama aliyoyafanya Shetani. Ilikuwa ni kauli nzito kidogo na ngumu kabisa ambayo tuliona. Sasa leo tutazungumzia maonyo ya jumla, kauli sasa za kinabii juu ya watu wowote wale waliotamka kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli. Na ukumbuke kwamba mada ya kusema kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli au mashambulizi, ni yaite mashambulizi ya kulishambulia kanisa kwa kulidhalilisha, kulishutumu, kulifedhehesha yalianza tangu mwaka 1845 na kuendelea 46 kote huko mpaka miaka 1890 na yaliendelea na yataendelea. Kwa hiyo nabii kuna kauli zake sasa alizozungumza za hitimisho juu ya kanisa hili na juu ya msimamo huu. Ulikuwa ni msimamo ambao ulichukua hatamu kubwa sana kuaminisha watu kwamba kanisa ni Babeli, na tumeona kwamba wako waliosema kanisa ni Babeli ima moja, kwa kuona makosa ya mshiriki mmoja mmoja, hilo la kwanza. Mbili, wapo walioamini kanisa ni Babeli kwa kushutumu mfumo, kwa kuhusianisha na unabii wa Ufunuo sura ya 18 kwamba kanisa ni Babeli kama kanisa, sio watu, kama kanisa. Hawa nao walikemewa na nabii akasema kudai hivyo ni kufanya kazi ya shetani. Sasa wako wengi, lakini hebu twende leo tuzungumze kauli ya nabii Ellen G. White juu ya kanisa na juu ya mada hii ni nini? Na kuna watu wengi wamekanganyika sana. Kuna watu wako kanisani leo wana mashaka na kanisa, wakiona mambo haya wana mashaka, yaani wanakuwa na mashaka kwamba au ni Babeli. Wakati huu una mashaka, ndio muda shetani anatokea pembeni na kwambia ni kweli ni Babeli. Sasa twende, nabii anasemaje? Maonyo ya jumla dhidi ya walimu waliokaidi na kuendeleza kutangaza kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli. Nabii alionya. Nitaanza na Testimony to Ministers ukurasa wa 40, ukurasa wa 36 aya ya kwanza. Testimony to Ministers ukurasa wa 36 aya ya pili, sorry, nitasoma aya ya pili. Nabii anasema, kwa miaka mingi nimekuwa na ushuhuda wangu kiasi kwamba yeyote anapoinuka na kudai kuwa anayo nuru kuu, wakati akionekana kukiharibu kile ambacho Bwana kupitia mawakala wake amekuwa akikifanya, wamedanganywa mno. Tarudia, kwa miaka mingi nimekuwa na ushuhuda wangu kiasi kwamba yeyote anapoinuka na kudai kuwa anayo nuru kuu, wakati akionekana kukiharibu kile ambacho Bwana kupitia mawakala wake amekuwa akikifanya, wamedanganywa mno na hawafanyi kazi sambamba na Kristo. Wale wanaodai kuwa makanisa ya Waadventista wa Sabato hufanya Babeli Au sehemu yoyote ya Babeli, ingelikuwa vema wakae nyumbani. Narudia maneno haya, wale wanaodai kuwa makanisa ya Waadventista wa Sabato hufanya Babeli au sehemu yoyote ya Babeli, ingelikuwa vema wakae nyumbani. Hebu waache na wafikirie ni ujumbe upi unaopaswa kutangazwa kwa wakati huu, badala ya kufanya kazi na mawakala watakatifu kuwaandaa watu kusimama katika siku ya Bwana. Badala ya kufanya kazi na mawakala watakatifu kuandaa watu kusimama katika siku ya Bwana, wamechukua msimamo wao pamoja naye ambaye ni mshitaki wa ndugu zetu, anayewashitaki mbele za Mungu mchana na usiku. Mawakala wa shetani wamekuwa wakitoka chini na wamekuwa wakiwashawishi watu kuungana katika ushirika wao wa uovu, wapate kufadhaisha, kudhalilisha na kuwasababishia watu wa Mungu huzuni kubwa. Ulimwengu wote utaamshwa kwa uadui dhidi ya Waadventista wa Sabato kwa sababu hawatatoa heshima kwa upapa kwa kuheshimu Jumapili, taasisi ya huu uwezo wa mpinga Kristo. Ni lengo la shetani kuwafanya waweze kupata aibu kutoka duniani ili mamlaka yake ulimwenguni isiweze kupingwa. Mwisho wa kunukuu aya hii. Aya hii ina mambo mengi, ina mambo mengi. Aya hii ina vitu kadhaa ambavyo nabii amevizungumza hapa. Anaonya wale wanaolishtumu kanisa la Mungu. Anaonya hapa, nabii anaonya wale wanaolishtumu kanisa kuwa ni Babeli. Anasema moja, bora wakae nyumbani. Yaani kitendo cha kusema kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli, nabii Ellen G. White anasema huyu mtu anayesema hivyo akae nyumbani asisali. Sasa fikiria hii kauli ni ngumu. Yaani anasema bora aache kusali akae nyumbani. Maneno yenye uzito kidogo. Lakini cha pili anasema wamechukua msimamo pamoja na shetani ambaye ni mshitaki wa ndugu. Kwenye hii aya wewe utasema ni maneno ya mwinjilisti, maneno yatakuwa mwinjilisti. Sikiliza hapa anachosema. Anasema kwa miaka mingi nimekuwa na ushuhuda wangu kiasi kwamba yeyote anapoinuka na kudai kuwa anayo nuru kuu, wakati ameonekana kuharibu kile ambacho Bwana kupitia mawakala wake amekuwa akikifanya. Moja, wamedanganywa mno na hawafanyi kazi sambamba na Kristo. Sasa kama hufanyi kazi sambamba na Kristo, unafanya kazi sambamba na nani? Maana na upande wa pili sasa. Lakini mbili, anasema wale wanaodai kuwa makanisa ya Waadventista wa Sabato hufanya Babeli au sehemu yoyote ya Babeli. Anaposema sehemu yoyote ya Babeli, naomba nielewe kwamba unapodai kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli au anaonekana kwamba ameungana na Babeli, ni sehemu yoyote, ni kipande kidogo cha Babeli. Nabii anasema watu hawa wanaodai makanisa ya Waadventista wa Sabato ni Babeli au sehemu yoyote ya Babeli, anasema bora wangekaa nyumbani. Kuna maneno hapa magumu kidogo, niliposoma aya hii kwa kweli nilichoka. Akasema hivi, hebu waache wafikiri ni ujumbe upi ambao unapaswa kupeleka badala ya kushirikiana. Nabii anachokizungumza na mawakala wa Mungu kuwaandaa watu wasimame katika siku ya hukumu, anasema badala yake wamechukua msimamo wao pamoja naye ambaye ni mshtaki wa ndugu zetu, yaani shetani. Yaani badala ya kuungana na watendakazi kulisaidia kanisa, kuhubiri watu waje kanisani, anasema wamechukua upande wa pili wa shetani ambaye anawashtaki ndugu zetu mchana na usiku. Na akasema mawakala wa shetani wamekuwa wakitoka chini na wanawashawishi wanadamu ili waungane nao katika ushirika wa uovu, ili hao mawakala wa shetani wakiungana na wanadamu katika ushirika wa uovu waweze kufadhaisha kanisa, waweze kulidhalilisha kanisa, waweze kuwasababishia huzuni watu wa Mungu. Hili kanisa linajikunyata. Maana unapopita sehemu tunasema kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli, linajikunyata, linasinyaa, linaona aibu, linadhalilishwa, nasema hiyo kazi ni ya shetani. Mungu anisaidie hata mimi, maana niliwahi kufanya. Kwa kweli nakiri, Mungu anisaidie na wewe akusaidie msikilizaji wangu.
Ni kufanya kazi ya shetani. Na anasema wapate kufadhaisha na kudhalilisha na kusababisha huzuni. Anasema ulimwengu wote utaamshwa kuwachukia Waadventista wa Sabato kwa sababu hii. Hayo nilipenda. Sikiliza hii sababu, hii sababu ni ya kinabii. Anasema kwa sababu Waadventista wa Sabato hawatatoa heshima kwenye taasisi ya Jumapili ya Upapa. Kwa hiyo kama unategemea kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato litapitisha Jumapili iwe sehemu ya ibada, no, na kuhakikishia haitatokea. Kalamu yenye uvuvio, kalamu isiyokosea inasema hawatatoa. Na naomba hapa uelewe, ninajua unafikiria mbona maandiko ya awali imesema tutafika huko, lakini naomba niwahakikishie hivi, kanisa la Waadventista wa Sabato halitatoa msimamo wake kwamba sasa tunaanza kusali Jumapili kama mfumo, kama kanisa, ila kuna Wasabato watakaosali Jumapili. Elewa hiyo, kanisa halitatoa, ila kuna Wasabato watakwenda kusali Jumapili na watasaliti, wapo kabisa. Kwa hiyo hapa nabii anaelekeza mambo hayo kwamba wanafadhaisha, wanatimiza malengo ya shetani kuwafanya Wasabato wadhalilike. Miongoni mwa vitu ambavyo shetani anapenda ni kuwadhalilisha Waadventista wa Sabato duniani. Sasa ametutumia wale ambao tunadhani tuna ujumbe mpya kudhalilisha. Mungu atusaidie sana. Je, nabii akiandika maneno haya anaelekeza kwamba watu hawa waliohubiri kanisa ni Babeli walivunja umoja wa kanisa, kwa waliharibu ombi la Kristo sana, na anasema kazi hiyo kiukweli haikuvuviwa na Mungu, imevuviwa na shetani. Ila kuna maandiko mengine ni magumu jamani. Ati kazi ya kuhubiri SDA ni Babeli imevuviwa na shetani. Mwinjilisti, soma maneno yako, naomba nilete maandiko haya matakatifu. Testimony to Ministers ukurasa wa 42 aya ya pili na ya tatu. Na namshukuru Mungu kwamba vitabu hivi ninavyovisoma tumetafsiri sisi watengenezaji, wana matengenezo ndio tumevitafsiri wenyewe. Kwa hiyo narudia, ni tafsiri sahihi, sina mashaka nayo. Nabii anasema maneno haya, ila bahati mbaya washiriki wengi sasa hivi hawana roho ya kusoma vitabu, imepungua. Ni kushauri msikilizaji wangu, si kuambiwa tu, chukua ujisomee mwenyewe, kwa sababu naamini huenda katika hili pia ninalolileta litakutana na ukinzani mkubwa sana, lakini ukisoma mwenyewe utaelewa. Nabii anasema hivi, Testimony to Ministers ukurasa wa 42 aya pili na tatu, shuhuda kwa watendakazi na viongozi, ukurasa wa 42 aya pili na tatu. Nabii anasema maneno haya. Je, kazi hii imevuviwa na nani? Anasema kama wale ambao wameifanya kazi ya namna hii ya kushutumu, au neno kushutumu ndicho alichokuwa anamaanisha. Narudia, nasoma, kama wale ambao wamefanya kazi ya namna hii wangehisi ulazima wa kujibu ombi la Kristo alilotoa kwa Baba yake kabla ya kusulubiwa kwake, kwamba wanafunzi wa Kristo lazima wawe wamoja kama yeye alivyo na umoja na Baba, wasingekuwa wakipoteza nyenzo walizokabidhiwa na wangehitajika mno kuiendeleza kweli. Wasingekuwa wakipoteza muda wa thamani na uwezo katika kueneza uongo, na hivyo kufanya iwe lazima kwa watendakazi kutoa muda wao kuzuia na kuzima mvuto wake. Kazi ya namna hii imevuviwa sio kutoka mbinguni, bali kutoka chini. Kazi ya namna hii imevuviwa sio kutoka mbinguni, bali kutoka chini. Kwa hiyo nabii anachokielekeza ni nini? Anaonyesha kwamba watu wa namna hii ngoja hapa kuonyeshe hapa. Hiyo ni aya ya pili. Anaelekeza kwamba kama wale ambao wanafanya kazi ya kuhubiri SDA ni Babeli wangekuwa wanajua umuhimu wa ombi la Yesu kwamba wawe na umoja, wasingetumia silaha, nyenzo, shuhuda, karama, talanta zao Wasingezitumia hizo kuharibu umoja wa kanisa, badala yake wangezitumia karama na talanta zao kuendeleza kweli. Wasingekuwa wakipoteza muda wa thamani wao kwa kueneza uongo, na badala yake wamesababisha watu wa Mungu, wainjilisti, wachungaji wa makanisa wameacha shughuli ya kuwashughulikia watu kuwaleta kanisani, badala yake wameanza kushughulika kuzuia mkondo wa mafundisho haya ya uongo yaliyosambazwa, na huku watu wanafia dhambini. Ndicho nabii anachokisema. Anasema kazi hiyo ya kueneza mafundisho hayo na kusababisha watu wa Mungu, wachungaji wasilale, ili waweze kuzuia mafundisho haya na kuwashikilia washiriki na kuwaelekeza. Anasema hiyo kazi wanaoifanya wale wanaoeneza mafundisho ya kutatanisha imevuviwa kutoka chini, yaani kutoka kwa shetani. Aya ya 3. Ni nani miongoni mwenu? Ni nani miongoni mwenu amchaye Bwana aitie sauti ya mtumishi wake, yeye aendaye katika giza wala hana nuru, naye alitumainia jina la Bwana na kumtegemea Mungu wake. Tazama ninyi nyote mwashao moto, mjifungiao hiyo mienge, enendeni ninyi katika mwali wa moto wenu, na katikati ya mienge mliyoiwasha mtayapata haya kwa mkono wangu, mtalala kwa huzuni. Ujumbe ambao umekuwa ukitolewa na wale wanaolitangaza kanisa kuwa Babeli umetoa picha ya kwamba Mungu hana kanisa duniani. Kwenye kuna mambo haya mawili. Bwana atusaidie ili jambo la pili lisitupate wana matengenezo. Hapa anachokisema kwamba tazama ninyi mnaowasha huo moto, mnaojifungia hiyo mienge, nendeni katika mwali wa moto wenu, yani mchomwe na huo moto wenu. Na anasema na katika mienge mliyowasha mtayapata kwa mkono wangu, yani ni adhabu ambayo Mungu anaielezea kwa wale ambao wamekaidi. Na bahati mbaya kabisa katika adhabu anasema mtalala kwa huzuni. Maana yake ni nini? Kitendo cha kulishtumu kanisa tunapolala kwa huzuni ni kulala katika adui, yani si kulala katika Kristo Yesu. Mungu aturehemu sana, lakini Bwana aturehemu kwa sababu ninaamini wale waliofanya bila kujua kabisa kwa moyo wao wote, Bwana atawaangalia. Tuliobaki hai tunaosikiliza maneno haya, rafiki zangu nawapenda, naomba nirudie, wana matengenezo wenzangu, ninawapenda sana kwa moyo wa dhati. Nimewaletea ujumbe huu kama sehemu ya kuwaamsha ya kwamba tulilibeba jeneza lenye maiti bila kujua tunakwenda kuzika nani na nani mwenye msiba. Tulipokea njiani msiba, tulipokea ujumbe wa kulitangaza kanisa la Waadventista wa Sabato Babeli, tukahimizwa bila kufanya tafiti, bila kujiridhisha. Matokeo yake tumeleta mkanganyiko kwa watu wa Mungu. Sasa ni wakati wa kufanya matengenezo ili tuweze kuchuchumilia wokovu. Tunayo nafasi bado, kama tukikubali kushuka, ninaamini Bwana ni mwenye rehema, atatusaidia. Anasema kudai kuwa wale waliokuwa wanadai kwamba ujumbe ambao umekuwa ukitolewa na wale wanaotangaza kanisa kuwa Babeli umetoa picha ya kwamba Mungu hana kanisa. Maana yake kama kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli, hakuna kanisa lingine. Yaani hakuna kanisa lingine ambalo Mungu analijua. Hata kanisa hili la matengenezo ambalo tulidhani ndio la Mungu, nabii halijui. Maana anasema kama hili ni Babeli, basi Mungu hana kanisa. Hebu sikiliza hayo maneno. Yaani kama hili ambalo tulidhani ni Babeli, sasa nabii anasema kama hili ni Babeli, Mungu hana kanisa. Maanake hata lile tulilolianzisha sio kanisa lake. Na mimi nakubaliana sio kanisa lake. Hata wewe kubaliana na mimi kwamba hilo sio kanisa lake, kwa sababu kanisa lake lina umoja, lakini hili kanisa la upande wa pili halina umoja hata kidogo. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Utakumbuka kwamba mimi ni miongoni mwa wahanga ambao nimehimiza umoja zaidi ya miaka 4 sasa. Nimetembea huku na huku nikihimiza tuwe na umoja, lakini inashindikana. Ni kana kwamba tunaunganisha chuma na udongo. Nilikuwa naifanya kazi ambayo Bwana haikubali, ila nilikuwa sijui. Hata Sauli na yeye usisahau, alifanya kazi ambayo Mungu haikubali. Alipanda punda, lakini matokeo yake yalikuwaje? Ndio hayo. Kwa hiyo Mungu wetu aturehemu. Ujumbe ni kweli, Mungu hana kanisa duniani.
Swali, kama kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli, Mungu hana kanisa? Maana mengine yote Mungu hajui hata kidogo. Sikiliza nabii anasema, Testimony to Ministers ukurasa 45 aya ya kwanza. Nitasoma Shuhuda kwa watendakazi na viongozi ukurasa 45 aya ya kwanza. Na mimi niwashauri vitabu hivi nunueni muvisome. Najua kwa sasa hivi wengi hawasomi, hawanavyo. Soma vitabu hivi, vimekuja kwa muda mwafaka wa kutusaidia. Unajua Mungu ni wa ajabu, anaweza kutuacha tukarukaruka tu. Yaani Mungu ni wa ajabu, anakuacha unarukaruka, anakuangalia tu, anakuangalia tu, lakini iko siku atakuletea nuru, na huu ni ujumbe kwa wakati wetu maalum. Huenda mlango wa rehema nataka kufungwa wa ulimwengu, Bwana anataka turehemu. Anasema Testimony to Ministers 45 aya ya kwanza, anasema je, Mungu hana kanisa hai? Analo kanisa, lakini ni kanisa lililo vitani, sio kanisa lililoshinda. Tunasikitika ya kwamba kuna washiriki wenye kasoro, ya kwamba kuna magugu katikati ya ngano. Yesu akasema, akatolea mfano mwingine akisema, falme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanye magugu na kuzingoa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Katika mfano wa ngano na magugu tunaona sababu ya kwa nini magugu hayakupaswa kung'olewa. Haikupaswa ngano kung'olewa pamoja na magugu. Mawazo na hukumu za wanadamu zingefanya makosa makubwa, lakini badala ya kosa kufanyika na jani moja la ngano kung'olewa, Bwana anasema viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, ndipo malaika watakapokusanya magugu yatakayoangamizwa. Ingawa, naomba usikilize pointi hii, ingawa katika makanisa yetu yanayodai kuamini ukweli, narudia, ingawa katika makanisa yetu yanayodai kuamini kweli yote kuna wenye hatia na waliopotoka kama magugu katikati ya ngano, Mungu ni mwenye subira na mvumilivu, anawakaripia hao hao kanisa, anawakaripia na kuwaonya wale waliopotoka, lakini hawaangamizi wale ambao bado wangali wakijifunza somo ambalo angaliwafundisha. Hayang'oi magugu kutoka katika ngano. Magugu na ngano vinapaswa kuwa hata wakati wa mavuno, wakati ngano inapokuwa imekomaa, na kwa sababu ya tabia yake inapokuwa imekomaa itaweza kutofautishwa kabisa na magugu. Nabii anachokisema ni kipi? Kwamba ni kweli katika kanisa letu kuna mapungufu. Kanisa hilo hilo linaloshutumiwa hilo hilo, kuna magugu na ngano, kuna waliopotoka. Na mimi nakuhakikishia hivi, kuna waliopotoka, kuna wachungaji wamepotoka, kuna wachungaji wa shetani kanisani, kuna washiriki wa shetani kanisani, lakini ni kanisa hilo hilo, ni basi hilo hilo lililobeba abiria wa aina mbili, wenye safari ya dhati na wanaoshukia njiani, lakini kanisa hilo hilo ndilo la Mungu. Nabii anasema yaache magugu, Bwana bado anawakemea. Unafikiri mchungaji akipotoka sana analeta mapokeo kanisani? Ni kweli ataleta mapokeo kanisani, lakini ndio kanisa la Mungu hilo hilo, bado Bwana anatenda. Na ngoja nikupe siri hii ambayo ilikuwa hujui. Siri hii kwamba siku zote kwenye vita ya Mungu na shetani, hata shetani anashinda. Na wewe sasa mwinjilisti, sasa hapo umepotoka kidogo. Ngoja nikwambie, narudia tena kauli hii kwa uthabiti. Siku zote katika vita ya Mungu na shetani, kwenye pambano, hata shetani anashinda, isipokuwa ushindi wake sio mkamilifu, lakini anashinda. Mbinguni vita ilipoanza, shetani alishinda, Alichukua malaika wengi, theluthi ya malaika alishinda akaondoka nao, ila mwisho wa fainali Mungu alishinda. Na siku zote kabisa Mungu anashinda mwishoni, siku zote. Peleleza tu vita yote, yaani mwishoni ndo Mungu anashinda. Si mnaangaliaga movie season hii na kadhalika zile za vita, kwani Sterling anashinda mwanzoni? Anashindaga mwisho. Maana akishinda mwanzoni movie imeisha. Sasa dunia hii haijafika mwisho, Yesu atashinda mwishoni, hata kanisa lake litashinda mwishoni. 46 aya ya kwanza, Testimony to Ministers 46 aya ya kwanza anasema kanisa la Kristo duniani litakuwa sio kamilifu, lakini Mungu haliangamizi kanisa lake kwa sababu ya kutokukamilika kwake. Haya maneno nayapenda. Kanisa la Mungu sio kamilifu, lina mapungufu, lina makosa kabisa kabisa, na ndio maana maonyo yameandikwa. Lakini anasemaje? Anasema Mungu haliangamizi kanisa lake kwa sababu ya kutokukamilika kwake. Anasema kumekuwa na kutakuwa na wale waliojawa na bidii, sio kutokana na maarifa, ambao wangelisafisha kanisa na kuyang'oa magugu katikati ya ngano. Lakini Kristo ametoa nuru maalum ya namna ya kukabiliana na wale waliopotoka na wale ambao hawajaongoka kanisani. Pasiwepo na hatua za kushitukiza za haraka zichukuliwazo na washiriki wa kanisa katika kuwabadilisha wale wanaoweza kufikiri kuwa ni wenye kasoro kitabia. Magugu yataonekana katikati ya ngano, lakini kungekuwa na madhara makubwa kuyang'oa magugu isipokuwa kwa njia aliyochagua Mungu kuliko kuyaacha peke yake. Wakati Bwana anawaleta kanisani, hapa ndipo naomba msikilize vizuri kabisa. Kwenye kanisa la Mungu kuna nguvu za aina hizi mbili, usikilize vizuri. Wakati Bwana anawaleta kanisani wale walio waongofu wa kweli, wakati Bwana anawaleta kanisani wale walio waongofu wa kweli, wakati huo huo shetani anawaleta watu ambao hawajaongoka kwenye ushirika wake. Wakati Kristo anapanda mbegu njema, shetani anapanda magugu. Kuna nguvu mbili zinazopingana zikiendelea kukinzana juu ya washiriki wa kanisa. Nguvu moja inafanya kazi ya kulisafisha kanisa na nyingine kuwachafua watu wa Mungu. Mpendwa msomaji hapa na msikilizaji wangu, wewe unayesoma maandiko na kusikiliza, hapa nabii anawaonya ndugu waliolitazama kanisa kama kanisa asi. Anafafanua kuwa kanisa hili la masalio sio Babeli, lakini anakiri kuwa ndani ya kanisa kuna watumishi wa aina mbili. Kuna watumishi wa shetani wanaoleta mafundisho ya uongo kanisani kama sehemu ya kulichafua kanisa, na anasema ingawa kuna magugu yaliyopo kanisani na yataendelea kuwepo, lakini kuna nguvu ya pili ya kulisafisha kanisa. Kwa hiyo nini ambacho tunajifunza hapa? Kanisa la Mungu halijakamilika. Kanisani kuna watu wa uongo, kuna watu wa ukweli, kuna wachungaji wa Mungu, kuna wachungaji wa shetani, na lazima wawepo. Hata kwenye kanisa la Kristo, Yuda aliwakilisha kama sehemu ya mtumishi mwovu wa kulichafua kanisa. Unapolitazama kanisa katika wakati ambapo yumkini wakati huo uongozi unaweza kuwa mikononi mwa wale maadui wa Kristo, utaliona kanisa kama limeanguka, lakini linapoingia mikononi mwa watu wa Mungu, kanisa linasafika. Na hii ndiyo safari ya kanisa la Mungu. Usilitazame kwa macho ya kibinadamu ukadhani kwamba kanisa hili halifai. Hapana, kuna wakati wa Sauli kutawala na kuna wakati wa Daudi kutawala. Kuna wakati wa Ahabu kutawala. Wakati wa Ahabu inaonekana taifa limepoteza mwelekeo na halifai kabisa, lakini usisahau kuna wakati wa Yehu kutawala, kanisa liweze kuwa sawa. Nikualike na nikushauri kwa neema ya Mungu, unapolitazama kanisa la Waadventista wa Sabato na kusema kuwa ni Babeli, usisahau maneno matatu yafuatayo. Nabii anasema ujumbe wa kuliita kanisa la Waadventista wa Sabato unapingana na maandishi yake, unapingana na mafundisho yake, unapingana na nuru ambayo Mungu amempatia. Lakini la mwisho, kudai kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli ni kufanya madai kama madai ya shetani. Hebu Mungu akusaidie na kutie nguvu Usiache kufuatilia kipindi kinachofuata sehemu ya 6 ili kuendelea kujifunza zaidi na zaidi. Bwana akubariki. Amen.